Taifa. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal amesisitiza umuhimu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kujitathmini zenyewe na kutafuta utaratibu mzuri kwenye sekta ya manunuzi ya umma. Dr. Bilal amesema changamoto hiyo jijini Arusha kwenye mkutano wa kimataifa unaowahusisha wadau katika sekta ya manunuzi ya umma kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Katika mkutano huo, Dr. Bilal amesema utaratibu mzuri katika eneo hilo utawezesha sekta ya manunuzi sio tu kuvisaidia vyombo vyenye fedha na uwezo mkubwa, bali pia wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo. Makamu wa Rais amesisitiza kwamba lengo ni kuhakikisha mwananchi anapata manufaa ya jumla, lakini pia kulinda mazingira, demokrasia na kuweka uwazi katika shughuli za manunuzi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa upande wetu wa Tanzania tunahisi kuwa ni muhimu sana kuhakikisha kuwa tunashirikiana na wenzetu wa community au East African Community ili tuweze kwenda kwa pamoja katika masuala ya manunuzi katika nchi zetu hizi tano za East African Community.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo anayeshughulikia mipango na miundombinu, Dr. Enoch Bukuku, amesema uhuishaji wa sekta ya manunuzi kwa nchi wanachama kutaimarisha utekelezaji wa itifaki zingine zilizokwisha sainiwa na zinazotarajiwa kusainiwa, ikiwemo soko la pamoja, sarafu ya pamoja na hatimaye shirikisho.
Manunuzi yanaweza yakaathiri hivyo viwili na yakaporomosha thamani ya sarafu yako. Kwa tumetaka tuwe na sheria moja.
Naye afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya manunuzi ya umma Laurent Shirima amesema pamoja na ajenda ya kuhuisha mifumo ya manunuzi ndani ya Afrika Mashariki, mkutano huo pia unaangazia utaratibu wa manunuzi ya mtandao ili kuweka uwazi na kupunguza malalamiko toka kwa wananchi.
Na kama mnavyojua, nchi hizi zimekuwa na historia tofauti na mabadiliko au maboresho katika sekta manunuzi yamekuwa yanaenda kwa spidi tofauti. Kwa hiyo imefika mahali sasa kwamba ili tuweze kwenda sambamba na mabadiliko mengine yanayotokea katika jumuiya hii, ni vizuri suala hili la manunuzi tuweze kuliweka sawa.
Akiwa jijini Arusha, makamu wa rais pia amefungua mkutano wa kamati ya kudumu ya Umoja wa Nchi za Afrika unaolenga mkataba wa Afrika katika eneo la demokrasia ya uchaguzi na utawala bora. Katika mkutano huo, makamu wa rais amesisitiza umuhimu wa kuridhiwa kwa mikataba ambayo nchi za Afrika imeingia kwa kuhakikisha kuna kuwepo na uchaguzi huru pamoja na kulinda haki za kina mama na watoto.
Eleza yale maadhimio tulikuwa tuna yakubali sisi wenyewe na tumeshasema kwa hizi ni sehemu ya tunu zetu katika bara letu la Kiafrika ambalo tunakubaliana sisi sote kama continent, kama bara moja, kwa vitu kama hivi lazima tuvitetee, tuvisimamie, tuhakikishe kuwa tuna uchaguzi uhuru na salama kama tutavyokuwepo tarehe 25 Oktoba hapa Tanzania, lakini hali kadhalika na nchi nyingine vile vile tutakuwa na vitu kama hivyo. Turuhusu uchaguzi ziwe huru.
Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yenye makao yake makuu jijini Arusha, Jaji Agustino Ramadhani amesema kufuatana na sheria za kimataifa, mahakama hiyo haiwezi kuchukua moja kwa moja kesi za uchaguzi, bali zinapaswa kuanza kusikilizwa kwenye ngazi za nchi husika, na ndicho kitakachofanyika kwenye uchaguzi wa sasa wa Tanzania ikiwa kutakuwa na mashauri.
Kwa mfano, chukua kesi ya Mtikila. Mtikila kaenda mahakama kuu kamaliza, kaenda mahakama ya rufaa kamaliza, halafu ndio akaja hapa kwetu na ikawa imeamuliwa. Kwa hiyo hata hizi kwa uchaguzi huu tutakaofanya hii kesho kutwa pia ni hivyo hivyo, itabidi watu waende kwenye mahakama kuu, mahakama ya rufaa. Baada ya hapo ndipo inaweza sasa hilo shauri likaja huku kwetu. Kwa hiyo
Ramadhani Mvungi, Star TV.
Shukrani Ramadhani Mvungi kwa taarifa hiyo.